Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ubonyeze neno hilo muda huu, utani on alama ya notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa raundi ya pili, mchezo wa pili kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia mchezo wa pili kwa upande wa klabu ya TP Mazembe katika upande wa kombe la shirikisho ambao unatarajiwa kupigwa leo Februari 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1, ambapo Yanga atakuwa nyumbani akimkaribisha TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo anakwambia itakuwa ni Super Sunday kwa washabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania kuelekea mchezo huu ambao Yanga tayari, ikumbukwe mchezo wa kwanza ameweza kuruhusu kichapo cha goli 2-0 akiwa Tunisia dhidi ya US Monastir. Tayari Yanga ameendelea na maandalizi makali kujiandaa na mchezo huu wa pili ambao unaenda kuchezwa leo, na kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi wameweka wazi namna gani kikosi kiko katika utimamu hali pamoja na shauku na nia ya kuhitaji kutafuta pointi tatu za mchezo wa leo ambao tayari zilipotezwa katika mchezo wa kwanza. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Yanga alikuwa ugenini na mchezo wa pili Yanga yuko nyumbani, lakini tusisahau TP Mazembe mchezo wa kwanza aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3 akiwa dimbani nyumbani kwake, lakini mchezo wa pili ndio hiyo anakaribishwa na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu ameweka wazi namna gani wachezaji anaowahitaji hao wachezaji ambao walikuwa na malengo au walikuwa wameweza kuishi katika falsafa aliyohitaji katika mchezo wa leo, bado wote wako fit na kocha mkuu na ameweza kusema kwamba daktari wa klabu ameweza kutoa taarifa namna gani afya za wachezaji zinaendelea, hivyo ana imani kikosi chake kitakuwa kiko fiti kuelekea mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe. Kumbukwe Anabi aliweza kuwazuia mashabiki pamoja na wa staff wa Yanga ambao walikuwa wahusiki zaidi na kikosi kutoingia kambini kwa ajili ya kumpatia muda na wasaa mzuri kabisa wa kuandaa falsafa ambayo itakuja kuwa surprise wananchi siku ya Jumapili. Sasa kocha msaidizi Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba wachezaji wako katika hali na motisha na nguvu kubwa kuelekea mchezo huu wa pili ambao utakuja kupigwa nyumbani. Tunajua umuhimu wa mchezo huu, umuhimu wa pointi tatu na umuhimu wa kupata goli nyingi katika mechi ya leo. Ikumbukwe Mazembe ni timu ambayo sio ya kubeza, lakini maandalizi yetu itakuwa ni mazuri zaidi kwa maana tumefanya mazoezi ya kutosha na kufanyia mazoezi mapungufu tuliweza kuyaona katika mchezo wetu wa kwanza. Kwa hiyo tuna imani kikosi tutakachoenda nacho leo kitakuwa ni kikosi ambacho kitakuwa na nguvu, lakini pia kitakuwa na wasaa mzuri wa kuhitaji kutafuta matokeo mazuri. Hii ilikuwa ni kauli ya kocha msaidizi Cedric Kaze kuelekea mchezo wa leo. Amewaomba sana mashabiki kama wachezaji namba 12 waweze kujitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kusudi waweze kuwapa nguvu, morali na support wachezaji wao katika mchezo huu wa leo. Na tukianza kuangazia lineup ambayo itaenda kuanza katika siku ya leo ya klabu ya Yanga, basi utamkuta atakuwepo Diarra, lakini Juma utamkuta pia atakuwepo Bangala katika kikosi cha Yanga ambacho leo kitaenda kuanza dhidi ya TP Mazembe. Lakini pia tutamkuta Dickson Job ambaye atakuwa amevalia kitambaa cha captain na tumeshuhudia kazi yake nzuri ambayo alifanya katika mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir. Aliweza kuwa ni mchezaji ambaye alifanya kazi kama captain, alikuwa akijitahidi kupanda, akishuka, akitoa makosa ambayo wachezaji wenzake wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo Dickson Job katika kitambaa alichokivaa katika mchezo wa kwanza alikifanyia haki, kwa maana aliweza kupambania jasho na damu ya klabu ya Yanga japokuwa waliweza kupoteza mchezo huo. Lakini pia tukimwangalia Kibwana, ni mchezaji ambaye mpaka sasa amekuwa na kwenye kiwango bora kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu, bado ni mchezaji ambaye katika klabu ya Yanga ameweza kumaintain kiwango chake na ameweza kuwa akifanya makubwa licha ya kuwa na umbo dogo, lakini mambo aliyokuwa akiyafanya amekuwa ni makubwa sana. Lakini pia tukimwangalia Khalid Aucho atakuwepo ndani ya uwanja, Dr. Mpira tunamuita, ni mchezaji ambaye amekuwa ana haraka sana akiwa na mpira, lakini amekuwa akitumia akili nyingi akiwa na mpira, anaangalia wapi sehemu ya kuweka mpira kusudi uwe na faida zaidi. Kwa hiyo Khalid Aucho atakuwa ndani ya kikosi cha leo cha Yanga kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe. Lakini tukiwa tunamwangalia Jesus Moloko, huyu ni winga wa kulia ambaye amemweka kwa lengo moja, kuhakikisha mipira inafika mbele, kwa maana ni mchezaji ambaye amekuwa ana spidi zaidi na ana uwezo wa kuchoka na kumwaga wa cross nyingi na ana uwezo wa kuforce kuingia ndani ya box. Kwa hiyo Jesus Moloko itakuwa ni chaguo sahihi kabisa kwa kocha Profesa Nabi katika mchezo wa leo, kwa maana anahitaji mipira ifike mingi, lakini sio ifike tu, ifike mingi lakini iweze kuingia ndani ya box. Kwa hiyo Kumtumia Moloko kutakuwa kuna faida sana, atakuwa anatumika kama mtu ambaye anaweza akawa anapeleka mipira pembeni na kuiweka ndani ya box, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akafosi mabeki wa timu pinzani kufanya makosa mengi ndani ya 18 na kuwapatia faida klabu ya Yanga. Lakini pia Sure Boy ni mchezaji ambaye atakuwa anaanza katika kikosi cha leo dhidi ya TP Mazembe. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia utaona ni mithili ya Faisal Salum Feitoto, japokuwa yeye penetration passes zimekuwa na nguvu zaidi, kwa maana anakuwa anaangalia wapi kuna mwanya, anaweza kupitisha mpira na kumfikishia mlengo. Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na faida sana, ukiwa unaangalia namna gani anakuwa anatengeneza pass, anatoa mipira ambayo inakuwa ina faida kwa jicho la tatu alilokuwa nalo, anaweza akaona kwamba amekimbia mchezaji huyu, nikipiga mpira namna hii basi ataenda kukuta. Kwa hiyo Sure Boy imekuwa bado ni chaguo bora kabisa kwa Profesa Nabi kuelekea mchezo wa leo. Lakini Fiston Kalala Mayele atakuwepo pale mbele, Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda. Hawa ni wachezaji ambao watakuwepo pale kuhakikisha wanatia nguvu kwenye mchezo huu, kwa maana wanahitaji washambuliaji ambao watakuwa na uwezo wa kutafuta mpira kama utakuwa hujafika mbele, ana uwezo wa kusogea nao, lakini pia ana uwezo wa kupiga katika engo zote. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wanaamini hii lineup yao ya mbele itakuwa na nguvu zaidi, ikiwa unamwangalia Fiston Kalala Mayele, lakini pia ukiwa unamwangalia Kisinda, ukiwa unamwangalia Musonda, lakini pia ukiwa unamwangalia pia na Aziz Ki. Kwa hiyo hao ndio itakuwa ni lineup ya kikosi cha Yanga kwa siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Until next time, bye bye.